Assalamu alaikum Tarbia Youngsters.
Waalaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sasa hivi ni wakati wa kusikiliza nini?
Story.
Mko tayari?
Naam.
Haya, msikilize kwa makini, alafu nitauliza nini?
Maswali.
Baada ya maswali kuna nini?
Zawadi.
Nani hataki zawadi? Nataka?
Hadi mimi nataka.
Nani hataki? Haya. Nianze?
Naam.
Mna hakika nianze?
Naam.
Hapo zamani za kale paliondokea na mtoto aliyekuwa anaitwa nani? Tumuite nani mtoto wetu? Nassir. Haya, hapo zamani za kale paliondokea na mtoto aliyekuwa anaitwa Nassir. Nassir alikuwa mtoto mzuri sana, lakini Nassir alikuwa anashangaa, sisi tukifanya mambo mazuri tunaenda wapi? Mbona kila siku tukienda madrasa tunafundishwa tufanye mambo mazuri, tuseme ukweli, tuwaheshimu wazazi wetu, lakini hatujui baada ya hapo tunaenda wapi? Siku moja akaamua amuulize mamake. Akaenda kwa mama, akamwambia, ma, kwani sisi tukifanya mambo mazuri mwisho wa siku tunaenda wapi? Mamake akamwambia, Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Fajr amesema wale watu wenye kufanya mambo mazuri nafsi yao inaitwa nafsul salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mnajua maana ya nafsul mutmainna ni gani? Ni gani? Ni nafsi gani? Yes.
Nafsi inakuelekeza pahali pazuri.
Ehe, nani mwingine atajaribu? Yes. Mpe.
Ni nafsi ya maimamu na manabii.
Nani mwingine ajaribu? Ehe.
Ni nafsi ambayo iko na utulivu.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hawa wote wamejibu vizuri, lakini nilikuwa natafuta nafsi yenye utulivu. Kwa hivyo sisi tukifanya mambo mazuri, tukiheshimu wazazi wetu, tukiheshimu walimu wetu, nafsi zetu zinakuwa nafsi zenye utulivu, si ndio? Nani hataki nafsi ya utulivu? Sisi wote tunataka nafsi ya utulivu. Hatutaki nafsi ya wasiwasi, tunataka nafsi zetu ziwe zimetulia. Akamwambia Nassir, akaendelea kumuuliza mamake, na tukiwa na nafsi ya utulivu nini ita happen? Nini itaendelea baada ya hapo? Akamwambia ukiwa na nafsi ya utulivu, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuita vizuri na upole, njoo Nassir, njoo uingie na wenzako peponi. Nani hataki kuingia peponi?
Mimi nataka.
Si wote tunataka, si ndio?
Yes.
Na nani hataki kukaribishwa peponi vizuri?
Mimi nataka.
Si ndio? Kwa hivyo tunafaa kufanya nini?
Kutenda mambo mazuri.
Na nini tena? Kufanya nini?
Vitu vizuri.
Shika useme kwa nguvu. Kufanya
vitu vizuri.
Ya mwisho.
Na kuwaheshimu wazazi.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nassir kwa hivyo akapata jibu lake kutoka kwa nani? Kwa mamake. Akasema kumbe sisi tukifanya mambo mazuri mwisho wa siku tutakaribishwa na Mwenyezi Mungu kwenye pepo, si ndio? Kwenye pepo yake nzuri, na alafu Mwenyezi Mungu atakukaribisha na upole. Karibu, atakwambia Nassir, karibu kwenye pepo yangu nzuri, karibu kwenye bustani langu lenye lina rivers tofauti tofauti zenye hazina mwisho, haziishi. Sisi wote tunaweza kukaribishwa vizuri, si ndio? Basi Nassir akamuuliza mamake, ma, hata nikismile pia itakuwa ni mambo mazuri? Akamwambia ukismile, ukiswali, ukiniheshimu, ukiheshimu wenzako pia, we utakuwa na nafsi yenye utulivu na mwisho wa siku utaingia peponi na Mwenyezi Mungu atakukaribisha kwenye pepo yake kwa ukarimu, si ndio? Hadithi yangu ikaishia hapo. Hadithi yetu inatufunza nini?
Nataka Hussein anijibu hili swali. Hadithi yetu inatufunza nini?
Vizuri.
Kuheshimu wazazi.
Kuheshimu wazazi, salawat. Ehe. Inatufunza nini tena?
Kuwa na nafsi ya utulivu.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukiwa na nafsi ya utulivu utaingia wapi? Yes. Ehe. Jaribu, utaingia wapi?
Peponi.
Ehe, sema kwa nguvu, utaingia Salawat.
Peponi.
Tunafanya nini ndo tuwe na nafsi ya utulivu?
Kuheshimu wazazi.
Ehe, nini ingine?
Na kuheshimu watu wengine.
Nini ingine? Ehe.
Kuswali.
Ehe, na nini ingine?
Kufunga saumu.
Ehe, ya mwisho nataka swali la mwisho. Ehe, tunafanya nini ndo tuwe na nafsi ya utulivu? Nassir?
Tuswali.
Ah, yule amesema kuswali, sema yako. Ehe.
Kutii wazazi.
Nini ingine? Ya mwisho, ya mwisho, sema ya mwisho tumalize story. Usaidiwe. Sema basi mbio mbio. Haya basi. Ehe, msaidie.
Kusaidia watu.
Haya, salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kufikia hapa tumemaliza stori yetu na naona tumenufaika si wote, si ndio? Si wote tunataka kuwa na nafsul mutmainna, nafsi ya utulivu, na ndo Mwenyezi Mungu atukaribishe kwenye pepo yake vizuri, sio? Haya, sasa tutapatana tena kwenye stori nyingine. Kwa sasa hivi tuzunguke kwenye kamera tuseme masalam. Masalam.